Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Hamisa mwana wa Mobeto, baada ya mashabiki wa Hamisa Mobeto, yani timu Hamisa kumzonga sana Juma Lokole. Unajua Juma Lokole alikuwa hajaizungumzia gari mpya ya Hamisa Mobeto. Sasa mashabiki zake na Hamisa waliona kama vile Juma Lokole hamtendei haki Hamisa Mobeto, kwa nini hajaposti gari lake? Walimzonga sana kwenye komenti na kuzungumza mambo mengi sana, huku wakimshutumu wakisema kwamba anajifanya kama hajaliona gari jipya la Hamisa mwana wa Mobeto. Sasa Juma Lokole ameona isiwe kesi, amekuja kulizungumzia gari hilo kwa kuja kuandika kwamba sawa, renji tumeiona dada, akaweka emoji za kumpigia makofi, akiendelea kwa kusema kwamba tunaomba kuona kadi, akaweka emoji za kucheka, akasema tena ingia Insta live. Juma Lokole anaomba kuiona kadi ya gari. Je, gari hiyo ni ya Hamisa mwana wa Mobeto au anatuchezea akili zetu kama tunavyochezewa na watu wengine? Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, lakini hakuishia hapo, akaja kushuka hapa chini akaandika kwamba nyie wa Mbeya komeni, nawaambia mnanitoa chambo ni chambwe staki, nawaambia mnanitoa chambo ili ni chambwe staki. Akaweka emoji za kukimbia. Nitawaposti wote mliokuja DM kuuliza kadi ya gari ya dada. Akaweka emoji za kulia. Atawataja watu wote ambao wameenda DM kumwambia aombe kadi ya gari ya Hamisa Mobeto. Anataka achambwe peke yake, anatakiwa wachambwe wote. Hayo ndio alikuwa maneno ya Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya gari jipya hili kuingia hapa mjini. Insta pamekuwa pamoto kinoma noma. Sasa maoni ya wadau mbalimbali baada ya Juma Lokole kuja kuandika ujumbe huu, kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kwenye uwanja wa komenti, na nakusihi andika maoni yako kama watu wengine ambavyo wanaandika hapa. Kama unavyofahamu wadau mbalimbali, hebu sikia hii hapa komenti ya mdau mmoja anatumia jina la Lushaina. Sijui atakuwa ni Lushaina wa Manara, hapana huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba itakuwa ni yeye wa Manara. Alikuja akasema kwamba ingia Insta live, aingie Insta live kisa kikalagosi wewe, au mimi ningetafuta bwana akuoe Juma upumzike na maisha ya watu. Tafuta bwana Juma Lokole akuoe ili uweze kupumzika na maisha ya watu. Komenti ya Lushaina. Juma Lokole bana akaamua kuja kumlukia hewani na kumjibu, akamtagi Lushaina akasema kwamba alafu tafuta bwana akuoe, alafu tafuta bwana kununulie hata baiskeli. Uache kupanda uba, mwanamke mzuri unanuka mdomo. Oh, unaambiwa tafuta bwana kuoe ili uache kupanda huba, mwanamke mzuri unanuka mdomo. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akamtagi Juma Lokole akasema kwamba nimependa hilo jibu la kurudisha nyoka pangoni. Daladala ya kumtoa pangoni hiyo, badala ya kumtoa pangoni hiyo ni hilo ni jibu la kumrudisha nyoka pangoni, sio la kumtoa nyoka pangoni. Lakini huyu hapa akaja akasema da, aibu hii sasa, Juma mstili basi mwenzako. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani anapanda huba bule, tuliza nyodo wewe, Juma ya leo kali. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaandika maoni yake akasema kwamba unaomba kadi wewe kama nani? Oh, acha ushamba nyoo wewe. Unamuonea wivu dada wa watu na renji yake anatamba nayo. Alafu renji tu kama renji zenu za kishamba. Hiyo sio renji kama zilivyo renji zenu zile za kishamba, ile ni renji kali sana na utaumia zaidi mwaka wako huu. Na utaumia zaidi mwaka wako huu. Yaani muda wake wa kutamba ndo huu sasa. Kama ulikuwa unaenda kwa mganga, mwambie mganga huyo akurudishie pesa. Hii neno kwa mganga sasa limekuwa too much. Mange Kimambi alilizungumza kule, mganga wa Esma Platnumz wa Diamond Platnumz na Mama Dangote anawaibia pesa, lakini mdau huyu anakuja anamwambia Juma Lokole kama anaenda kwa mganga amwambie mganga aweze kurudisha pesa kwa Kwa sababu atateseka sana mwaka huu. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema siku hizi unazeeka, ukimwomba mtu akinunua gari unachukia, utaomba paka plate number, mshenzi wewe. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba tumikia picha ya shemeji yako wewe, tumikia picha ya shemeji yako, mbona humposti jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba Juma Choko Chokota, na choka na maneno yako we, binadamu mwenye roho mbaya ni wewe jamani. Lakini huyu akasema kwamba kadi ya nini wewe kama nani? Upewe kadi ya nini wewe kama nani jamani? Wewe kama nani uweze kupewa kadi ya gari hii jamani? Maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amezungumza kuhusiana na hiki, na wewe nakusihi uandike maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.